Habari mbaya kwa Samia Suluhu na CCM, huku ripoti za hivi punde zikionyesha mwana CCM mmoja aliyenyimwa uteuzi wa ubunge aamua kuwania urais dhidi ya Samia Suluhu, amsaliti Rais Samia Suluhu na kukisaliti CCM. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla tuzame ndani zaidi katika habari hizi. Katika hali ya kushangaza katika hali ya kisiasa nchini Tanzania, aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina ametangaza nia yake kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihama chama cha CCM. Hatua hii imekuja mara baada ya kunyimwa nafasi ya kutetea kiti chake cha ubunge chini ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu ujao. Uamuzi wa Mpina unaashiria mabadiliko makubwa katika maisha yake ya kisiasa na kuashiria utayari wake wa kuwania nafasi hiyo ya juu zaidi nchini. Kugombea urais kwa Mpina kunafuatia kuhama kwake hivi majuzi na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, chama maarufu cha upinzani ambacho kimekuwa kikipata ushawishi katika siasa za kitaifa. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya chama hicho, Mpina alijiunga rasmi na ACT Wazalendo wakati wa hafla rasmi iliyofanyika makao makuu ya chama, ambapo alikaribishwa na kiongozi wa chama Dorothy Semu na kiongozi wa zamani Zitto Kabwe. Shahidi wa ripoti hiyo rasmi iliyochapishwa na Jambo TV mtandaoni kama unavyotazama ilisema, hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina ameonekana kwenye vikao na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga nacho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mpina ambaye ameenguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge anatajwa kuamua kubadilisha jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa mgombea wa urais kupitia ACT. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu tarehe 6 Agosti mwaka 2025 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama huyo ambaye atabeba bendera au kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu. Mtazamaji, hayo si matamshi yangu, ni ripoti iliyochapishwa na Jambo TV kupitia mtandao wa Twitter ama X. Mtazamaji, vile vile tukio hili lililoambatana na tabasamu na kupeana mikono lilisisitiza matumaini ya chama kuhusu kuingia kwa Mpina kwenye safu yao. Mbunge huyo wa zamani wa mwenye historia ndefu ya kisiasa na wafuasi wake mashinani mkoani Simiyu alitaja sababu za kukihama chama hicho cha Samia Suluhu, chama hicho tawala, tofauti za kikanuni na vipaumbele vya kisiasa ilikuwa mojawapo ya sababu ambazo aliweza kutaja. Pamoja na kwamba CCM ilimfukuza kwa madai ya utovu wa nidhamu, Mpina anasisitiza kuondoka kwake kulikuwa kwa hiari na wala hakufukuzwa, na kusema kuwa ni chaguo la makusudi la kujipanga na harakati anazoamini zinawakilisha vyema matarajio ya Watanzania au wananchi wanaotaka mabadiliko ya kisiasa. Katika kipindi cha mpito, Mpina alipewa ahadi yake rasmi ya wanachama wa chama pamoja na fomu za kugombea urais chini ya ACT Wazalendo. Wadau wa ndani wa chama walithibitisha kuwa sasa atashiriki katika mchakato wa uteuzi wa ndani unaohusisha ngazi mbalimbali za maamuzi, ikiwa ni pamoja na kamati ya uongozi, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Vyombo hivi vinatarajiwa kukutana siku zijazo ili kufanya maamuzi muhimu kuhusu tiketi yao ya urais. Ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo umekuja wakati chama hicho kikijiweka katika nafasi nzuri ya kuwa mpinzani mkubwa kwa chama tawala cha CCM. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa mgombea wake anaweza kuingiza nguvu mpya katika kambi ya upinzani, hasa kutokana na rekodi yake bungeni na sifa yake ya kuwa kiongozi muwazi. Ushawishi wake wa kisiasa katika mkoa wa Simiyu na mikoa jirani unaweza pia kupanua wigo wa chama katika maeneo ambayo kimekuwa kikisumbuka kupata mvuto au kura. Kwa CCM, kujitoa kwa Mpina ni hasara ya kisiasa na kiishara. Alichukuliwa kuwa mmoja wa watu mashuhuri pendwa zaidi ndani ya chama hicho cha CCM na amekuwa akihusika kwa karibu katika mijadala mbalimbali ya sheria na sera. Kuhamia kwake kwa upinzani kunaweza kuwapa moyo ama dukuduku la moyo wanachama wengine ambao hawajaridhika ndani ya chama tawala cha CCM kufikiria pia mabadiliko sawa au kuondoka, haswa kuelekea uchaguzi huu wa 2025 wenye ushindani mkali. Maendeleo hayo pia yanaakisi hali Mabadiliko ya kisiasa ya Tanzania ambapo mifarakano na mabadiliko ya kisiasa yanazidi kuwa ya kawaida. Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, vyama tawala na vyama upinzani vimepata mabadiliko katika wanachama wao, huku wanasiasa wakitafuta majukwaa ambayo yanaendana na malengo yao na maono ya sera. Mazingira haya yanayobadilika yanaimarika na kufanya uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba kuwa wenye ushindani mkubwa katika historia ya hivi majuzi nchini. Uongozi wa ACT Wazalendo umeimani kuwa kujumuishwa kwa wanasiasa wenye uzoefu kama Mpina kutaimarisha uaminifu na nguvu zao katika uchaguzi.
Onyesha na
Mkakati wa chama hicho, kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, ni kujenga umoja wa watu wenye ushawishi mkubwa ambao wanaweza kuziba pengo kati ya wapiga kura wa mijini na vijijini, huku kikieleza dira ya wazi mbadala ya rekodi ya utawala wa CCM. Wiki zijazo, macho yote yatakuwa kwenye mchakato wa uteuzi wa ndani wa ACT Wazalendo ambao utaamua kama Mpina atapata tiketi ya urais wa chama hicho.
UM
Iwapo atachaguliwa, huenda kampeni yake italenga mageuzi ya utawala bora, kufufua uchumi na kushughulikia masuala ya uwazi na uwajibikaji, maeneo ambayo upinzani umekuwa ukipinga chama tawala mara kwa mara.
Ingia kwa lugha
Kuingia Mpina katika kinyang'anyiro cha urais tayari kumezua mijadala kuhusu jinsi gani mgombea wake anaweza kubadilisha mienendo kati ya vyama vya upinzani nchini Tanzania. Wafuatiliaji wa mambo wanaamini kuwa hatua yake hiyo inaweza kulazimisha ACT Wazalendo na vikosi vingine vya upinzani kuweka mikakati makini zaidi ili kuepuka mgawanyiko wa kura, jambo ambalo kihistoria limedhoofisha nafasi yao dhidi ya CCM katika chaguzi za kitaifa. Uwezekano wa umoja wa upinzani au angalau uratibu wa kampeni sasa ni jambo kuu la mazungumzo katika duru za kisiasa. Ndani ya ACT Wazalendo, msisimko wa kuhama kwa Mpina unachagizwa na hali halisi ya kuendesha kampeni ya kitaifa ya urais, kukusanya rasilimali, kupata ridhaa za kikanda na kujenga ujumbe wenye mshikamano ambao unasikika katika nyanja mbalimbali za kisiasa na kitamaduni za Tanzania itakuwa muhimu sana. Wanamkakati wa vyama wanaripotiwa kufanya kazi katika kuboresha mapendekezo yao ya sera ili kuhakikisha wanashughulikia masuala ya umma kutoka kwa ugumu wa kiuchumi hadi mageuzi ya utawala. Kwa CCM, maendeleo haya yanakuja wakati nyeti.
kwa.
Chama tawala tayari kinapitia mizozo ya ndani, ukosoaji wa umma na shinikizo linaloongezeka kutoka kwa mashirika ya kiraia yanayotetea mageuzi ya uchaguzi. Kumpoteza mwanasiasa mzoefu kama Mpina kwa chama pinzani kunaweza kuchochea simulizi kuhusu nyufa ndani ya umoja wa chama na kuwapa upinzani risasi zaidi za kupiga utawala wake wa muda mrefu na kushinda uchaguzi. Wakati uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakaribia, uamuzi wa Mpina kubadili vyama na kuwania urais unaongeza safu nyingine kutotabirika kwa msimu wa kisiasa wa Tanzania. Iwapo hatua yake itageuka kuwa tishio kubwa kwa CCM kung'ang'ania madaraka au kubadilisha tu nguvu za upinzani bado itaonekana. Kilicho hakika ni kwamba anga ya kisiasa inazidi kupamba moto na miezi ijayo inaahidi kampeni kali, miungano inayobadilika na wapiga kura wanaotazama kwa karibu kuona ni nani anayeweza kutoa maono ya kuvutia kwa mustakabali wa taifa.